Ya Kati leo Jumanne Januari 24. Karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, wapiganaji wa kundi la Allied Democratic Forces wawaua takriban watu 23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukraine yatoa ombi la moja kwa moja kwa nchi ambazo zina vifaru vita aina ya Leopard itoe rasmi ombi kwa Ujerumani kuziruhusu kuwakabidhi vifaru hivyo.
This is the move that will make the whole situation crystal clear, and we will see where it takes Germany. This is something that needs to be done right away, and everything will become obvious.
Na aliyekuwa waziri mdogo wa utamaduni nchini Rwanda Edouard Bamporiki ahukumiwa kifungo cha miaka 5 jela na kutozwa faini ya dola 30,000 baada ya kupatikana na hatia ya kula rushwa na utumizi mbaya wa mamlaka.